Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wakati bado vyanzo mbalimbali vya kihabari vikitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na reaction, matokeo, nomination na washindi wa tuzo za Grammy, kuna hili jingine kubwa ambalo lilichukua nafasi baada ya msanii Chris Brown kugundua kuwa kwenye tuzo hizo, licha kushiriki kwenye kipengele cha R&B album category, hakushinda kupitia album yake ya Breezy, na ushindi kwenye hiyo category ukichukuliwa na msanii aitwa Robert Glasper ambaye alishinda kwenye kipengele cha album R&B Album of the Year kupitia album yake itwayo Black Radio 3. Sasa upande wa Insta story, Chris Brown akaonyesha kutokufurahishwa kwanza kwa kushangazwa na Robert Glasper ni nani, ambapo kwenye Insta story yake alishare hii ni screenshot ambayo inamuonyesha Glasper akiwa kama anafanya speech na kisha kuandika "You are playing who the is this?" Hapo hapo kwa inaonyesha kabisa Robert Glasper ni nani, ni American pianist, na hii ni kama profile kupitia kwenye tuzo hizo za Grammy za 65. So kwa hapa juu akaandika "Bro, what the is this?", yani akiuliza ama anashangazwa huyu ni nani ambaye kashinda kwenye hicho kipengele cha tuzo hizo Grammy. Lakini hapo hapo kwenye Insta story akaja kuandika "I'm keeping kicking your respectful", yani kama anaonesha ni kushangazwa ni kwa nini hajaibuka mshindi kwenye hicho kipengele na ni mtu ambaye amechukua kumtegemea kabisa. So kwenye post iliyofuata hapo hapo akaandika "I got get my skills up, I'm starting playing the harmonica", kiwe ni kama akisema kuwa anataka kuweka nguvu zaidi kwenye zile harmonic sound, na hii ni kutokana tu na album ambayo imeweza kuchukua ama kushinda kwenye hicho kipengele msanii husika kuweza kuzipiga hizo harmonic sound. Lakini hakuishia hapo, akauliza tena "What the is this?", tena akamtaja jina Robert Glasper, na hii imeweza kutafsiriwa na vyanzo mbalimbali vya kihabari ya kuwa Chris Brown hajafurahishwa na msanii huyo kuweza kushinda kwenye hicho kipengele, na huenda alikuwa anaamini ya kuwa kupitia albamu yake ya 10 kwenye maisha yake ya kimuziki ya Breezy angeibuka mshindi, lakini haijawa hivyo. Na kwa muda mrefu sana hatujai kuona, licha ya kumuona Chris Brown akishiriki kwenye tuzo kubwa kama BET pamoja na Grammy, kuibuka mshindi kama hivi, na mwenyewe aliye kusema kuwa hata kama msiponiweka ama nisiposhinda kwenye category yoyote, lakini mimi bado ni king. So kwa mara nyingine tena kwenye tuzo muhimu za 65 za Grammy hajaibuka mshindi kwenye category yoyote ambayo ameshiriki, ikiwemo hii ambayo Glasper ameweza kuondoka na tuzo hii muhimu kupitia album ya Black Radio 3. Mambo haya yote baada ya muda mfupi tu kuyapost kwenye Insta story yake aliyafuta, lakini tayari amekwisha kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa shared kama hivi, na reaction pia za mashabiki ziko ni tofauti. Hii hapa ni SnS Manager.